Tarehe 14 mwezi ujao, mwezi wa tisa, Mheshimiwa Rais atakuwepo Kigoma. Atakuwepo Kigoma kama ziara ya kuomba kura, kama ambavyo viongozi wengine katika vyama vyao watakuja. Naomba niwaalike mapokezi makubwa ya kihistoria ambayo hayajapata kutokea tangu imeumbwa dunia. Tunawategemea nyie wafanyabiashara, wajasiriamali, njooni kwa wingi pale Lake Tanganyika. Tunataka Lake Tanganyika ifurike mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Njooni wote kwa pamoja. Haya mabango mliyoyaleta hapa mbele yakimpongeza, naomba mje nayo ayasome mwenyewe namna ambavyo wana Kigoma wanampenda, wanamtegemea, wanamuhitaji. Kigoma we! Mheshimiwa Rais atakapomaliza ziara yake, tutakuwa na mapokezi ya Mwenge wa Uhuru. Vibe litakuwa ni lile lile la kumpokea rais, tunalihamishia kwa Mwenge wa Uhuru. Tarehe 20 tutapokea Mwenge wa Uhuru. Na waomba tena katika makundi yenu mjumuike pamoja. Wale ambao wanapika chakula waje kupika, watu watanunua. Wale ambao wanafanya biashara mbalimbali waje kufanya biashara mbalimbali na watu watanunua. Katika umoja wenu dunia ijue kwamba Kigoma imepanga kupokea Mwenge wa Uhuru. Naomba mje kwa wingi sana. La mwisho ambalo naomba niwaambie, mwezi Oktoba tutakuwa na uchaguzi mkuu. Tutakuwa na uchaguzi mkuu. Serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba watu wanapiga kura kwa amani, wanachagua viongozi wanaowataka kwa amani. Na waomba jitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba kuhakikisha mnakwenda kupiga kura. Haya yote tunayoyazungumza lakini hayawezi kukamilika kama hatutahamasishana tutoke kwenye manyumba yetu tukapige kura. Tanzania oye! Kigoma oye! Oktoba! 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 Asanteni sana kwa kunisikiliza.